Malaika ni watumishi wako. Ukisoma kitabu cha Waebrania utaona ile sura kwanza mstari wa 14, Mungu anasema ya kwamba hao wote ni roho watumikao kuwatumikia watakaorithi wokovu. Sasa ukijiuliza nani ambaye atarithi wokovu, utatambua ya kwamba ambaye atarithi wokovu ni wewe. Na ukiwa makini zaidi, umekwisha kuurithi wokovu, tayari unao wokovu. Haleluya! Kumbe ni malaika ambaye kazi yake ni kuhakikisha upo salama, una ulinzi, lakini anahakikisha unafika kule ambako Mungu amekusudia ufike, kwenye hatima maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wako malaika. Mungu alikuwa anaonyesha kwamba wako watu wa kusaidia. Unao watu hapo ulipo, unao malaika. Kazi yao ni kuhakikisha unalindwa. Ndio maana Mungu anarudia Zaburi ya 34 mstari wa 7 ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia watumishi wa Mungu na kuwaokoa.
Oh yes.
Wanahakikisha wamefanya kituo, wapo jirani. Kazi yao ya kwanza ni ulinzi. Ya pili, wengi mmeisha kulindwa tu, ndio maana mko vile vile, mmezingirwa, ndio mko salama, mna uzima, mna afya, lakini maisha yenu yako vile vile. Kwa nini? Malaika hakukuongoza kukufikisha mahali ambapo Mungu amekuandalia.
Amen.
Nisomee tena, nisomee tena.
Kutoka 23 na ule mstari wa 23.
Tuanze wa 20.
Amen. Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Yes. Yes. Yes.
21. Jitunzeni mbele yake,
Jitunzeni mbele yake,
mwisikize sauti yake,
mwisikilize sauti yake.
wala msimtie kasirani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Msimtie kasirani. Amen.
Amen.
Jitunzeni, tengenezeni mahusiano yenu na malaika. Hakikisha mnajitunza mbele za malaika. Ndio maana nikiwa redioni nikiwa nasema na mtu mmoja, unakuta mtu mmoja ametembelewa na malaika, lakini cha ajabu malaika akifika ofisini kwake anashangaa huyu mtu ana makundi ya watu, kazi yao ni kujadili maisha ya watu wengine, kujadili utumbo.
Oh yes.
Malaika amekuja afanye kituo ili akupeleke mahali ambapo Mungu amekuandalia, kwenye hatima ya biashara yako, kwenye mtaji mkubwa, kwenye wateja wengi. Anashangaa umekaa kwenye kituo cha kazi, baada ya kujadili kwa habari ya kazi unayoifanya, unajadili mipango ya watu wengine, unamtia kasirani malaika.
Oh yes. Mm. Mm. Mm.
Mungu anasema msimtie kasirani malaika,
Mm.
maana yuko kwenu amefanya kituo kwa kazi moja, hakikishe biashara yako inalindwa, ndoa yako inalindwa, lakini hakikishe unafika mpaka kwenye hatima.
Mm. Oh yes.
Sema hatima.
Hatima.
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 Kila mtu anayo hatima.
Oh yes.
Iko hatima yako.
Oh yes.
Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu alichokifanya ni kuandaa kwanza hatima yako.
Oh yes.
Ukikumbuka wakati Mungu anamfinyanga Adam na Eva, Biblia inasema kabla hakuja kuwako miche, hakuja kuwako mvua, Mungu hakumfanya mtu.
Oh yes.
Alihakikisha anafanya mvua na anaotesha kwenye ardhi miche.
Mm.
Baada ya hayo ndipo akamfanya mtu.
Mm.
Manake Mungu hamfanyi mtu ni mpaka ameandaa hatima ya mtu.
Oh yes.
Mungu hakuruhusu uzaliwe ni mpaka alihakikisha kwamba hatima yako imekwisha kuandaliwa, na akahakikisha kwamba hautaenda peke yako, utaongozwa na jeshi la malaika.
Amen. Oh yes.
Ndio maana akasema namtuma malaika mbele yako, na huyu ndio yuko responsible, ana wajibu kuhakikisha unafika mahali nilikokuandalia.
Oh yes.
Muulize jirani yako, uko makini na watu unaokutana nao?
Uko makini na watu unaokutana nao?
Je, are you careful with whoever you meet?
Oh yes.
Mtu yoyote unayekutana naye ni mtu wa Mungu, lakini jambo ambalo hulijui ni mtu wa Mungu ametumwa kwako kwa kusudi gani.
Oh yes.
Sio wote wamekuja kupiga story. Wengine kwa sababu ya ugumu wa ufahamu wako wanakuja kwa namna hiyo ya story, lakini katikati ya story zao utashangaa wanakujibu maombi ambayo umeomba miaka yote.
Power.
Maneno wanayozungumza pale, ukifuatilia utaona ndicho ambacho ulikuwa unakifuatilia kwenye maombi yako.
Oh. Oh yes.
Wengi tunaokutana ni malaika, wamevaa sura za mwanadamu, wana muonekano wa mwanadamu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema mfuatie kasirani, maana ukiwarithi hawatakusamehe makosa yako.
Oh yes. Oh yes.
23.
23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
na kukufikisha kwenye Mwamori,
na kukufikisha kwenye Mwamori
Mwamori na Muhiti na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali.
na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nani utakatilia mbali nani?
Oh yes. Oh yes.
Anasema nami nitakatalia mbali, nitawakatalia, manake nitawafyeka, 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 nitawafyekelea mbali nani?
Oh yes.
Adui zako wewe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Oh yes. Amen.
Tufuatilia kwenye TV media ya kwamba mpango wa Mungu ni kufanya ufanikiwe, na hautakaa ufanikiwe ni mpaka umejua ufunuo wa malaika. Tangu enzi za Biblia Mungu anatumia malaika. Wakati wa mitume na manabii Mungu alitumia malaika, na sasa ndio majira nyakati Mungu anatumia malaika kwa viwango havijapata kutokea. Ninakuombea macho yako ya rohoni uko uliko yafunguke, ukapate kutambua malaika, kuwaona malaika. Wengine watakuja kwa sura ya mwanadamu, wengine kama upepo, wengine kama miale ya moto, wengine kama taa. Lakini utakapoona nafsini mwako kuna kitu kimepita kisicho cha kawaida, lakini kimeutuliza moyo, ama wazo zuri imekuja na uliona unashuhudia kuna kitu kama kimepita, au kuna mtu umezungumza naye dakika chache, basi huyo ni malaika amekuletea ujumbe kukutoa hapo ulipo kukupeleka viwango vingine. Ninakuombea neema ya kutembea na malaika, ukaongee na malaika. Naombea kituo chako cha kazi kikae kituo cha malaika, sio kituo cha umbea, sio kituo cha kupokea wachawi, kituo cha malaika. Naombea huduma yako ikae ni madhabahu ya malaika.